Leo kupitia trending za Minitalk tupo na youngster ambaye wengi tumeamini amepata umaarufu kwa muda mfupi sana, anaitwa TIN STARKID cause huyu kijana alitambulishwa rasmi na msanii Chege kwamba atakuwa chini yake. Ilikuwa ni Septemba 23 mwaka huu. Baada ya hapo tukaona Septemba 24 ndio ametoka na ngoma yake ya kwanza ambayo imeweza kumtambulisha rasmi kwenye game, ngoma yake ya My Lover ambayo akaweza kuwashirikisha Mabantu, lakini pia tukaona Novemba 17 akatoka na ngoma yake ya Madharau aliyomshirikisha bosi wake sasa Chege. Na taarifa nzuri ni kwamba amepata bahati pia ya kuwepo kwenye albamu mpya ya Marioo ya The Kid You Know, yupo kwenye ngoma namba 15 inaitwa Mwagilia Ndani. Yeah, sasa tupo naye leo TIN STARKID Mwamba, tujue kwanza about project zako hizi umetoka nazo back to back hapa, My Lover FT Mabantu, lakini pia Madharau FT Chege.
Nimetoa project mbili kweli. Kwanza nimetoa Mabantu na nimetoa juzi kati hapa nimetoa mimi na bosi wangu Chege. Cha kwanza kabisa hizi collab kwangu mimi it's an honor kwa sababu nimefanya nyimbo na watu wakubwa sana Tanzania. Ukiangalia kama Mabantu sasa hizi Tanzania ni watu wakubwa na they're going big. Ukiangalia Chege naye ni legend Tanzania. If you talk about Chege in Tanzania unamwongea mtu mkubwa sana and he's still doing good na anaendelea kufanya vizuri. So kwangu mimi it's an honor na ni furaha kwa sababu it's a dream come true, kwa sababu sijaitegemea nitakuja kufika hapo, ila nimefika hapo, nimeimba nao na bado naendelea kufanya vitu vikubwa na bado nimeshaanza kurekodi na watu wengi sana. Kwa hiyo kwangu mimi it's a dream come true, I'm living my dream.
Okay, sawa, tunafahamu upo chini ya Chege, but fancy of yao ni kwamba utakuja kufanya kama hiki ambacho amekifanya kijana mwenzako Macvoice. Tunajua alianzia kwa Chege, but tukaona ametoka kwa Chege bila ya hata kuaga, kwa mujibu wa Chege ambavyo kaweza kutuambia. Hii kwa upande wako unaizungumziaje?
Ndio nipo chini ya Chege saizi na shukrani sana kwake na namwahidi sitokuja kumdisappoint. Mimi sijui chochote kuhusu wao Macvoice na Chege kwa sababu hata ukiangalia wanavyosign mkataba Macvoice mimi sikuwepo, na hata deal zao wao, na kama kulikuwa kuna beef, kama kulikuwa kuna nini kilitokea, mimi sijui chochote sababu nilikuwa siambii chochote, nilikuwa sijui chochote kwa sababu sikuwa hata kwenye hiyo label. Kwa hiyo hii swali nahisi anaweza akajibu Chege mwenyewe au Macvoice. Kwa hiyo hii swali sidhani mimi sijui chochote kuhusu Macvoice kabisa.
Okay, ni vipi ulikutana na Chege sasa hadi kukuamini na kufanya kazi na wewe?
Chege ni anko wangu, ni rafiki wa babangu, kwa mimi ni anko wangu. Kwa hiyo mimi kipindi naanza kuimba nilivyokuwa na record, ni kila kabla ya kutoa nyimbo nilivyokuwa underground nilikuwa namtumia anko wangu Chege, anazisikiliza, ananishauri, ila hatujai kuongea kuhusu kunisign wala nini. Maana mimi nimeweza kuimba zamani huko, na isitoshe kwa nimeanza kuimba kipindi kile Macvoice yupo chini ya Chege. Kwa hiyo hatujaongeaga kuhusu kunisign, sijategemea kama nitakuja kusainiwa hata siku moja wala kuja kufika hapa nilipo saizi. Mimi kwangu nilianza for fun. Kwa hiyo kadri ninavyoendelea kurekodi nilikuwa namtumia anko wangu Chege, ananishauri, anambia fanya hiki, fanya hiki, kali mbaya, fanya hivi. Kwa hiyo nilikuwa napata experience kidogo kidogo, japokuwa bado. Ikafika mwaka huu pia nikaongea na baba, nikamwambia unajua mimi nafanya muziki sasa mwaka huu ndo nikawa niko serious sasa. Nikaona kama kila siku nafanya nyimbo lakini tutasikiza mimi na wanangu tu marafiki zangu, je, kwa nini sijaribu kuwa serious? Nikaona mashabiki zangu wataongelea nini. Kwa hiyo nikabidi nimwambie baba, nikamwambia baba kwamba niko serious sasa hizi nataka nifanye muziki. Baba akaambia kama upo serious na ni kitu unachokipenda, ongea na uncle wako Chege, akushauri kuhusu the industry. Kwa hiyo nikaongea na uncle wangu Chege, akanishauri, akaambia kama unataka kuimba muziki hapa Tanzania nitajie. Nikamtajia, akaambia Mabantu pia ni wazuri, imba nao, yeye anaongea nao kwa sababu wanamheshimu kama legend, ni mkubwa. Kwa hiyo nikaongea na Chege tukamalizana, tukafanya hiyo collab. Baada ya collab sasa ndo Chege akaja kuniambia na kusign, kwa akanisign baada ya collab. Kwa hiyo nice for me kunisign kwa sababu alishakuwa ananijua kuanzia muda na anajua nyimbo zangu, anajua nilivyoanza hasa yangu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kitu kwa ilikuwa kitu rahisi kwake kunichukua mimi kunisign. Kwa hiyo that's all.
Sawa mzee, lakini Marioo tumeona ametupa tracklist ya album yake ya The Kid You Know. Tumeona jina lako limetokea pale mzee, kwenye track namba 15 ya Mwagia Ndani. Hii blessing aliyokupa Marioo unaizungumziaje?
Cha kwanza kwa Marioo ningependa kumshukuru sana kwa kuniweka kwenye albamu yake. Shukrani sana my brother. Alafu pia congrats, Hongera sana kwa albamu yako mpya, naamini ni kubwa, itakuja kusumbua sana. Kupata nafasi ya kuwa kwenye albamu ya Marioo kwangu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kwa mtu ambaye nimeanza kuimba juzi, afu leo nipo kwenye albamu ya mtu kama Marioo, mtu mkubwa sana Tanzania, one of the top 5 artists wakubwa Tanzania, yeye yumo. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana na nimefurahi sana kwa sababu kwangu mimi Marioo ni mtu ambaye kabla hata sijafika studio siku ya kwanza na kurekodi naye, nilikuwa ni mtu ambaye namwangalia sana, ni mtu ambaye nyimbo zake nilikuwa zipenda sana na nilikuwa na respect sana, japo kwa tulikuwa tujuani sijui chochote. Kwa hiyo na ni mtu ambaye nilikuwa na I wish sana, I dream kufanya naye kitu, na sasa hivi nimefanya naye kitu, anatoa album kanishirikisha mimi. Kwa hiyo hiyo kitu kwangu respect itanifikisha mbali sana. Hiyo ni hatua kubwa na itanifikisha mbali sana. Shukrani sana my brother Marioo.
Youngster Tin Starkid leo amesikika kupitia trending za Minitalk. Kwa update zaidi usiache kufuatilia hapa hapa YouTube ni MiniTalkTz, lakini pia kama hauja subscribe make sure unafanya hivyo, subscribe, like, comment, share, pia itakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pale Instagram pia tunapatikana kama MiniTalkTz. Mimi naitwa Ludo.